Ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 73 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa naibu waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa nitafanya kazi kwa uwezo wangu wote na kudra za Mwenyezi Mungu. Nitaelekeza majukumu yangu ipasavyo katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo vitu maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha utoaji wa huduma serikalini, imeendelea kuboresha majengo ya miundombinu ya makazi ya wazee kwa awamu, ambapo kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2019-2020 na mwaka wa fedha 2020-2021 ukarabati umefanyika katika makazi ya wazee 7 ikiwemo Nunge Dar es Salaam, Nungu, Pugu Manyara, Kilima Kagera, Fungafunga Morogoro na Sakamahela Singida. Aidha, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa makazi ya wazee wasiojiweza nchini kwa kadri upatikanaji wa rasilimali fedha zitapopatikana. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, swali la nyongeza.
Nakushukuru mazuri, lakini nilikuwa na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali namba 1, kutokana na tafiti ambazo zinaendelea inaonyesha kwamba kutakuwa kuna ongezeko kubwa la wazee duniani ikiwepo na Tanzania. Sasa wizara inajipangaje kuhakikisha inaongeza vituo vya kulelea wazee, aidha kutoka mikoa walau basi twende hata kwenye wilaya? Lakini namba 2, pamoja na ukarabati vifaa tiba na mahitaji muhimu kwa ajili ya wazee wetu ndani ya hivyo vituo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bahati kama ifuatavyo. Kwanza, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Bahati na kumpongeza kwa kujali wazee, kwani wazee ni tunu ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, swali lake la mwanzo Mheshimiwa Bahati mbunge, ushauri wake umepokelewa na kuzingatiwa mapendekezo ya bajeti katika kipindi cha mwaka wa 2022-2023. Hata hivyo, kila mwaka muhimu kama vile mavazi, chakula, malazi na afya bora. Kuhusu swali lake la pili ambalo linasema kwamba wazee wapewe msaada wa kisaikolojia. Mheshimiwa Spika, makazi ya wazee yanaongozwa na kusimamiwa na maafisa ambao ustawi wa jamii, wataalamu ambao wanatoa msaada wa kisaikolojia kwa wazee wetu. Hata hivyo, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anawajali sana wazee, anawapenda na kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za msingi kila wakati na pale inapohitajika. Asante sana.